Unajua, kiuhalisia kocha Fadlu Davids anawezekana watu wakawa wanamuelewa anaitengeneza timu, lakini kumtolerate kwamba timu imefanya vibaya kwenye michuano ya kimataifa haliwezi kuwa jambo la kuvumilika. Hiyo itakuwa ngumu kwa sababu Simba hata kwenye nyakati ambazo wameonekana timu yao ilikuwa inakosa ubora, ubora umepungua, lakini bado timu yao ilikuwa ina level zake, standards ambazo wameziseti. Kwa mfano msimu uliopita na msimu wa mwaka juzi pia Simba walionekana ubora umepungua, lakini ukiangalia kiuhalisia timu yao inacheza robo fainali inatolewa na Ahli, inacheza robo fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa inatolewa na Wydad. Ukiangalia hayo mazingira unaiona, of course Simba ilikuwa haishindi ubingwa wa ligi wala haishindi kombe la FA, lakini bado ni timu ambayo ilikuwa kwenye michuano ya kimataifa ina standards ambazo walikuwa wamejiwekea. Simba kwenye michuano ya kimataifa walisha set standards miaka mingi iliyopita, yaani wana viwango vyao, licha ya kwamba sasa hivi tunaizungumza ligi ya mabingwa inayokuja msimu huu itakuwa na utofauti, ugumu utaongezeka, lakini bado Simba unaiona ni timu ambayo unaweza kuipa garantii kutokana na hiyo historical background niliyokupa ya nyakati ambazo Simba ilionekana haiko kwenye ubora mkubwa, lakini bado timu yao ilikwenda kucheza kwenye robo fainali za ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho ambayo pia walitolewa na Orlando Pirates miaka 3 iliyopita. Ukiangalia kwenye uhalisia, Simba ni timu ambayo Fadlu Davids anatakiwa kuiendeleza hiyo legacy ambayo ameikuta. Anaweza pale sasa hivi akawa anaumiza kichwa itakuwaje, lakini viongozi wanamwambia tu bwana, hatukuwa na kikosi bora kama miaka 5 iliyopita, lakini Pablo Franco Martin alitupeleka mpaka robo fainali ya kombe la shirikisho tukatolewa na Orlando Pirates. Inawezekana leo hii unaonekana ni kocha ambaye una presha kubwa kwa sababu ya hichi kikosi kilivyo, lakini kuna wenzako walipita hapa hapa kina achana na Zoran Maki, yuko mzee wetu Robertinho, naye Simba ilikwenda robo fainali ikatolewa na Wydad Casablanca. Sasa hivi akikaa akiangalia upepo ulivyo, Simba performance yao ilivyo, inaonekana wameanza kuimprove. Kwa hiyo binafsi, kama kuna kitu ambacho Fadlu Davids anatakiwa kukijua sasa hivi kwenye michuano hii ya kimataifa, make no mistake, Simba wana level zao. Yaani Simba angalau imeshindikana kwenye kombe la shirikisho akatolewa robo fainali kwa kikosi alichokuwa nacho au nusu fainali, lakini timu ikishindwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Fadlu Davids itakuwa ni ngumu sana kueleweka kwa watu na hususan mashabiki wa Simba, lakini pia kwa legacy ambayo makocha wenzake walishaiacha. Simba ni timu ambayo imezoea kucheza hatua za mtoano za ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho na sio kushindwa kwenda hatua ya makundi. Sasa hivi wako kwenye raundi ya kwanza ya kuwania nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya makundi, na Fadlu Davids anatarajiwa au watu wana matarajio naye kuiona anaipeleka Simba kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi ni kocha ambaye anatakiwa kuingia na mipango yake mizuri, mikakati ambayo itaipa Simba matokeo mazuri nyumbani na ugenini ili timu iweze kuprogress. Na kwa bahati nzuri Simba itakavyokuwa inaendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ndivyo ambavyo wachezaji wa Simba morali na winning mentality yao itakuwa inaendelea kuwa kubwa. Kwa hivyo hata kwenye mashindano ya ndani watakuwa wakirudi, watakuwa wana demand wenyewe wachezaji kwamba tunatakiwa tufanye vizuri, mbona tunafanya nje kwenye michuano ya kimataifa tunafanya vizuri, why huku ndani ya tusifanye vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi naona hili ni jambo ambalo Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wanatakiwa kulichukulia katika sura ya kipekee, kuiangalia Simba inafanyaje vizuri kwenye michuano ya kimataifa.